Mtazamaji, ni kuwa washikadau na viongozi wa Wizara ya Leba wakiongozwa na Katibu Mkuu wa wizara hiyo Shadrack Mwadime wamerejea nchini baada ya kuzuru nchini Ujerumani ambapo walifanya msururu wa mikutano iliyopania kutafuta au kutafutia Wakenya ajira katika nchi hiyo ya kigeni. Viongozi hao akiwemo mkurugenzi wa shirika la kitaifa la ajira Edith Okoki walikutana na maafisa wa serikali ya Ujerumani pamoja na wanabiashara ili kujadili nafasi za ajira. Mwadime alieleza kuwa mikutano hiyo ilikuwa na mafanikio makubwa hasa kwa vijana hapa nchini ambao watafaidika na nafasi hizo za ajira. Aidha, waliafikiana kuwa walimu wenye asili ya Kijerumani watapelekwa katika vyuo vikuu wafundishe vijana ambao wana matumaini ya kufanya kazi Ujerumani na kutambua lugha ya Kijerumani na itikadi zao.
We are here in Germany as a follow-up of a bilateral labor agreement that we signed with the Federal Republic of Germany in September last year, and there was need for us to operationalize the bilateral labor agreement. So we are working very closely with government of Germany officials, but also the Chamber of Commerce and Industry that brings together all the major players in the economy to appraise us concerning the job opportunities that are available, and therefore the object is to meet the owners of these companies through their association so that they can appraise us concerning the job opportunities that young Kenyans can occupy going forward.